Kwanza shukran sana kwa exclusive interview hii.
Asante sana, nawashukuru sana Azam TV, mnafanya kazi kubwa, hongereni sana.
Asante sana. Wengi wangependa kufahamu Mo leo hii nini kambini? Nini kimempeleka kambini katika muda huu? Alikuwa na nini na wachezaji?
Sasa unajua tumetoka mbali kuwekeza bilioni 20, lakini kabla sijawekeza bilioni 20 nilishatumia bilioni 25. Alafu baadaye nimekuja kuwekeza bilioni 20, nimekuwa 85. Sasa leo hii mtu anakuja na maneno kwamba Mo hayuko na Simba, kitu haieleweki. Tushavua nguo lazima tuoge. Kwa hivyo jambo ambalo limenileta hapa ni mapenzi yangu ya club ambaye nimeipenda tangu nilikuwa mtoto mdogo. Nimekuja nimekutana na wachezaji na viongozi kuwapa hamasa kwamba sawa, tumehudhunika. Unajua kwa nini sasa hivi Simba imekuwa ni top 10 clubs Africa na tuna compete kwenye Champions League. Mwaka huu bahati mbaya tumeteleza na sasa tuko kwenye Confederation, lakini lazima tujipange. This is a serious competition, lakini huku pia bado tuna kazi ngumu kwenye ligi. Kwa hivyo unajua lazima tu consolidate, unajua na tuwe na malengo makubwa.
Mohamed, tunafahamu kwamba pamoja na uwekezaji ambao umeuweka bado umekuwa ukitoa pesa nyingi kwenye usajili ambazo hazipo katika mahesabu hayo, na umekuwa ukifanya mengi sana nyuma ya pazia. Lakini moja ya jambo ambalo umelifanya ni kile ambacho uliunganika na wenzako katika kuhakikisha kwamba kuna ligi nyingine nje ya Champions League ambayo itachezwa. Tumeona uwakilishi wa CEO wa Simba Barbara katika mkutano ule. Unajisikiaje kuwa initiator na kile ambacho kimeweza kuongezeka katika hilo?
Unajua ukweli kwanza, kuwekeza ndani ya Simba ukweli ni hasara. Bado tuna fight sana kuifikisha Simba kwenye budget ili iweze kujiendesha yenyewe. Hatujafika hapo. Na mpaka hapo miaka 4 nimekuwa kiongozi. Leo hii sina mamlaka yoyote, lakini niko pamoja sana kwa namna moja au nyingine na viongozi na mwenyekiti Try Again na bodi nzima na washabiki na nitaendelea kuwasaidia, lakini lazima tufike kwenye maeneo wapi tuweze ku break even kwenye budget, lakini pia tuwe na budget kubwa kuweza kushindana na club kama za Al Ahly. Unajua Simba sasa hivi imekuwa ni club kubwa 10, lakini bado lazima kila mwaka tukua tunaingia kwenye quarter finals, semi-finals ya Champions League, Confederation Cup. Kwa tujipange sana, la kwanza. Lakini la pili, swali lako la ile Super Cup. Super Cup bado mimi sina taarifa nayo. Najua viongozi wakubwa wa Simba, mwenyekiti pamoja na mtendaji mkuu walienda Misri na wamefanya mikutano, sijapata feedback yoyote. Kwa nini sasa hivi focus yetu ni ya Simba? Lakini kikubwa zaidi, mimi naamini sana kwamba Simba imepata mafanikio si kwa ajili ya Mohamed au si kwa ajili ya vitu vingine. Tumepata mafanikio kutokana na washabiki, na mimi naamini tuna mechi ngumu ambayo this weekend, na nikiamini kwamba CAF wameturuhusu watu 35,000, na nikiamini kwamba watu 35,000 wana Simba wakijitokeza, basi hiyo Mungu atujalie hiyo point 3 tutapata. Kwa hivyo kwa heshima kubwa na taadhima, mimi nitakuwepo uwanja wa Mkapa, na nawaomba sana kwa heshima kubwa na taadhima washabiki. Kwa nini? Bila nyinyi washabiki hakuna Simba, bila nyinyi hakuna Mo, hakuna mtu yoyote. Mkijitokeza tunasonga mbele. Asanteni sana.
Last word Mo, najua utakuwa umekwenda, lakini bado fans wanaoangalia Azam TV watasema Mo amegusa nini kwa washabiki wake. Wewe ulikuwa ni mmoja wa watu ambao walitokwa na machozi wakati Stella wanatunyang'anya tonge hapa Tanzania, lakini ASEC kutoka kule kule Cote d'Ivoire wanakuja. Nini ambacho umekiongeza? Wewe ni bingwa wa kutengeneza motivation na kuwajenga wachezaji. Nini umeongea nacho Mo?
Unajua nimewapa motisha la kwanza, lakini la pili, unajua tuone historia ya Simba.
Historia ya Simba kwenye miaka 4 tumefika kwenye hii group level na kufika quarter finals. Hii ni historia. Yani this group of players wataingia kwenye historia ya Tanzania na ya Simba. Kitu ambacho tunataka hii mambo ya group na quarter finals, tunataka tusonge mbele zaidi. We want to be winners. Hapo ndipo siku nitasema kwamba basi na mimi nipumzike Simba. Tushinde Champions League, tushinde Confederation Cup. Asanteni sana.
Shukrani sana Mo, asante sana. Naam, kiingilio vipi? Tutaenda kwenye kiingilio vile vile au kutakuwa kuna motivation nyingine?
Hapana, motivation nimesikia kwamba viingilio ni 5,000, lakini sisi tutapunguza. Wachie iwe 3,000, wana Simba tujaze uwanja. Kwa nini nyinyi ndio mtafanyikisha mazuri ya Simba na kutufanyikisha sisi tushinde. Asanteni sana.
Naam, tumeweza kumsikia alikuwa chairman wa Simba lakini ni fan number 1 wa timu ya Simba Mohamed Dewji Mo akizungumza. Uelekeo unaonekana. Unajua wakati mwingine unaweza ukaangalia kitambaa cha suti mpaka kiatu ni bei gani, na hii inakuridhisha kuonyesha kwamba pesa inayowekezwa sio ndogo, na hii inakufanya wewe mshabiki wa Simba ulioko hapo nyumbani kuweza kuja uwanjani kwa maana moja tu kwamba umepunguziwa kiingilio, lakini Mo Mohamed Dewji kama mshabiki namba moja atakuwepo, akitoka gym atakuwa uwanjani. Shukrani sana Mo.
Asante sana.
Nashukuru sana. Asante sana.